Crackdown of drug peddlers chain has just begun in Mombasa County. Over the years, the drug menace has been on top of news headlines and its effect on the community, especially in Coast Region. On the same note, the Mombasa County Commissioner Gilbert Kitiyo swore to leave no stone unturned in fighting against the illicit brew and drugs. In launching the Rapid Result Initiative RRI, the County Commissioner expressed his concern on the rate at which alcohol, miraa, chang'aa, and muguka consumption are ruining the society.
Ile sababu ambayo imetuleta hasa tufanye jambo hili ni kwa sababu ya mambo ya mihadarati na madawa ya kulevya imeongezeka sana hapa Mombasa. Kweli tumekuwa tukifanya misako, lakini tumeona kwamba hizo jitihada hazijazaa ile matunda tulitarajia, na tukatengeneza ile kitu inaitwa Rapid Results Initiative. Yaani nataka matokeo ya haraka, na tumepanga kwamba kwa muda wa wiki 2 kuanzia hii leo tutafanya msako ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe kila siku kwa muda wa siku 14 hadi kwamba tuweze kupunguza kabisa mambo ya uuzaji madawa za kulevya, mambo ya pombe na mambo ya muguka katika hii kaunti ya Mombasa. Na sisi tutakuwa tunalenga hasa wale wanafanya kusupply madawa, wale wanaeneza hizo madawa na wale barons, na pia tutatarget maofisa wa serikali wale wanashirikiana na hao wauzaji wa madawa. Na pia katika hii program tumeshirikiana na shirika la NACADA ili kwamba tukipata wale ambao wamelemewa zaidi na makali ya hizi madawa waweze kupatiwa usaidizi wa mambo ya rehabilitation. Kwa hivyo hii ni program ambayo tunaomba sana usaidizi wa wananchi, na nashukuru sana kwa sababu wamekuja kwa wingi. Nataka tushirikiana na wao, na pia naomba waandishi wa habari msaidiana nasi ili tuone kwamba Mombasa yetu hii tunaondoa kabisa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya drugs.
At the same time, George Karisa, Regional Director of National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, NACADA, pointed the real effect and situation of alcohol and drug abuse in Coast Region.
Kweli katika ile survey tulifanya inaonyesha kwamba vijana wengi ambao wameathirika wameanza kuanzia miaka 15 mpaka miaka 40. Hao ndio wameathirika zaidi. Kwa hivyo na pia mkae mkijua kwamba hiyo nimekuambia kwamba ni wale ambao wameathirika zaidi, lakini ni kwamba saa hii tunavyoongea kuna vijana ambao hata chini ya miaka, vijana wa miaka 10 wameanza kutumia mihadarati. Miaka 10 ambao hao ni watoto wadogo sana. So sisi tuna jukumu kubwa sana, na kuna sababu nyingi ambazo zinafanya kwamba vijana wetu wameanza kujiingiza katika utumiaji wa mihadarati. Na tumekuwa sana sana sisi tunasema kwamba si wakati wa kunyoshana lawama, kwa sababu tumeona kwamba wakati mwingi tunasema labda serikali haifanyi hivi, serikali haifanyi hivi, lakini kitu ni kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinafanya vijana wetu wanatumia mihadarati, ambao mojawapo ni kwamba ni the issue of kwamba it is easily available, na pia kuna ile swali la kwamba sisi kama wazazi siku hizi hatuwajibiki. Kuna ile tunasema kwamba we are not responsible as far as parenting is concerned. Sisi tuna wajibu kama wazazi kuwaelekeza watoto wetu. Tusiache jukumu hili kwa walimu peke yake. Tunaona kwamba watoto wengi wanaharibika kwa sababu hakuna mwelekeo kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hivyo sisi kama wazazi pia tuna jukumu la kupatia mwelekeo kwa watoto wetu so that wasijiingize katika hii hali ya, because sasa ingine tunaona kwamba wazazi wenyewe wanatumia mihadarati mbele ya watoto. Sasa ukiona mtu mzazi anatumia mihadarati mbele ya mtoto, that means hiyo itakuwa na athari kwa mtoto yule, ataona kwamba kwa hivyo kumbe ni sawa hata mimi kutumia madawa, ama wacha nijaribu nione kama nitajisikia kama vile mzazi wangu anavyojisikia. Kwa hivyo lazima sisi pia wazazi tuwajibike kutoka katika vita hivi dhidi ya utumiaji wa mihadarati.
According to the report by NACADA on 8th March 2021 on the situation of alcohol and drug abuse in Coastal Region, clearly shows Mombasa County is leading in terms of current use of at least one substance of abuse with 323,143 persons, similar to the percentage of 34.4% of its population. The entire headache of alcohol and drug abuse is quite common in the country, and today the County Commissioner of Mombasa, Gilbert Kitiyo, said that he would join hands with all the security people together with the residents in order to fight the initial headache. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza in Majoeni.